Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair. Ya fatahu ya alimu wa bika nasta'inu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la nahwu, na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajrumia. Na bimashiatillahi taala leo tuko katika babu al-af'ali, mlango unaoelezea vitendo. Nasema mlango wa vitendo. Al-af'alu kama alivyoanza hapo, anasema al-af'alu thalathatun, vitendo ni vitatu. Vitendo viko vitatu. Madhin, kuna kitendo cha kwanza kinajulikana kama madhin, yani wakati uliopita. Wa mudhari'un, na mudhari'un. Kitendo cha mudhari ni kitendo cha wakati uliopo hivi sasa au utakaokuja baadaye. Wa amrun, na amri, kitendo cha kuamrisha. NAHWU, mfano wake sasa, dharaba, alipiga, hiyo ni kitendo cha madhi. Wa yadhribu, na anapiga. Yadhribu kitendo cha mudhari wakati uliopo au atapiga. Wakati uliopo anapiga au atapiga wakati ujao, kwa sababu mudhari inagawanyika wakati uliopo au ujao. Wa idrib, na piga, kitendo cha kuamrisha. Asa sasa hapo anafafanua falmadhi, ama madhi maftuhu al-akhiri abadan, madhi inakuwa na fatha mwishoni abadan, daima, manake kamwe. Yani hukumu ya madhi mwishoni inakuwa na irabu ya fatha. Wal amru, na kitendo cha kuamrisha majzumun abadan, nacho kinakuwa na irabu ya sukuni. Jazmu manake jazmu ni sukuni. Kinakuwa na irabu ya jazmu yani sukuni abadan, kamwe. Wal mudhari'u, na hicho kitendo cha mudhari. Mudhari maana yake kitendo cha wakati uliopo au unaokuja. Anasema ma kana fi awwalihi ihda zawaidi arba'in. Ma kana ni kile ambacho kinakuwa fi awwalihi, mwanzoni mwake, ihda zawaidi, moja katika vilivyozidi au vizidisho, arba'in, vinne, alati ambavyo yajma'uha qauluka, inakusanya kauli yako hivyo. Maana katika shairi ya hizo herufi nne, neno linaloandikwa hapo chini anaitu, neno anaitu maana yake ni hizo herufi zinazoonyesha, ukizikuta katika kitendo zimetangulia herufi hizo, basi ujue kitendo hicho ni cha mudhari'u, ambayo herufi ya kwanza ni amza hapo, na herufi ya pili ni nun, na herufi ya tatu ni ye, na herufi ya nne ni tau te. Wa huwa marfu'un abadan, nayo hiyo mudhari'u, hicho kitendo cha mudhari wakati uliopo na kuendelea, kinakuwa marfu'un, kinapata irabu ya raf'u, ambayo unaweza kusema dhamma alamatu asliya na zile alamat far'iyya. Kwa hiyo marfu'un abadan kinakuwa na irabu ya raf'u. Hatta yadkhula alayhi nasibun, Mpaka kitakapokuwa kimeingiliwa na vinasibisho, bimaana herufi za kutia kufanya kuwa kuifanya kuinasibisha, maana kuifanya kuitia irabu ya nasbu ambayo ni fatha. Alama ya asilia ya nasbu ni fatha, na kuna alama zake zingine za fariia. Hata yadkhula alaihi, mpaka iingie kwa hiyo mudhari'u nasibun, herufi za kunasibisha, au jazimun, au herufi za kujazimisha, kutia sukuni. Nasibu kutia fatha, au jazimu maanake kutia sukuni. Zikitangulia hizo herufi, basi hiyo mudhari inabadilika, inabeba irabu kutokana na hizo herufi. Kama nasibu itaingia itapatia fatha, kama jazmu itaingia itapata sukuni. Aya, tunaendelea ufafanuzi. Fanawasibu asharatun, ama vinasibisho viko 10 vinavyotia nasbu, maanake vikitangulia katika mudhari'u basi inapata irabu ya nasbu. Basi hivyo vinavyotangulia hivyo viko 10, hivyo vinawasibu vyenye kunasibisha viko 10. Wahia navyo ni kwanza an, kuna neno hilo an, walan, na hiyo wau, hizo wau utakapoziona hapo zote hizo ni kiunganishi. Kwa hiyo kuna an walan, hapo ni maana lan. Kwa hiyo an, lan, idhan, kai, lamu, kai, walamu juhudi, wa hatta, wajawabu bilfai walwawi wa au. Hizo ndio zikiingia hizo basi zinafanya mudhari'u inakuwa ina irabu ya nasbu. Wajawazimu, na vijazimisho vinavyotia sukuni mudhari'u thamaniyata, vitu thamaniyata ashara, vitu 18. Wahia navyo ni lam, lamma, alam, wa amma, wa alamma, sole so amma, wa alamma, wa allama, manake lamul amri wa duai, lam fi nahyi wa duai, wa in, wa ma, wa man, wa mahma, wa idma, wa ayu, wa mata, wa aina, wa ayyana, wa anna, wa haythuma, wa kayfama, wa idhan fi sha'ri khasatan. Kwa hivi vikiingia katika mudhari'u basi vinatia irabu ya jazmu, yani sukuni. Insha Allah taala, leo darasa letu ni fupi sana, ili tuweze kulielewa na kulifanyia kazi, tuweze kupata faida vizuri kwa sababu hapo darasa limeshakamilika na tukiendelea mbele tutakuta mlango mwingine ambao huu unapendeza likawa ni darasa mpya, ili akili zetu ziwe na uwepesi katika kupokea. Kwa hiyo bora darasa liwe fupi, lakini ulisome ulielewe, kuliko likawa refu likakuchanganya. Kwa hiyo inshallah tuishi hapo kwa leo, tutakuja kuendelea biidhnillah katika babu marfu'atil asma'i inshallah taala. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua kwamba Allah atuwafikishe juu ya haya tuweze kuyafikisha katika uweledi unaotakiwa. Assalamu alaikum warahmatullah.